Habari wapendwa pioneers, ni matarajio yangu ya dhati mtakuwa wazima, na kwa wale ambao wanaopitia changamoto mbalimbali, basi na kuombeeni kwa Mwenyezi Mungu aweze kukuondoshea changamoto hizo ili muweze kurejea katika hali zenu za kawaida. Ndugu zangu, niko hapa mbele yenu ili kuweza angalau kwa namna moja au nyingine kupeana taarifa inayohusiana na update ambayo tuliweza kuletewa katika dashboard zetu. Ndugu zangu, kabla sijaenda kwenye kichwa cha habari cha update, naomba niseme hivi: kupitia ujumbe huu ambao tumeweza kupata kutoka kwa Core Team, tafsiri yake ni kwamba muda ni mchache, mambo ni mengi. Hivyo Core Team wameona kabisa kama tutaendelea sisi ndio tuchakate hili zoezi la kuwaondoa watu kwenye matatizo yao au kuchakata hizi changamoto za watu ili waweze kupass, basi inaweza ikatufanya tukachukua muda mwingi bila kukamilisha watu wote. Na hapa ifahamike tu kwa lugha sahihi ya Kiswahili ni kwamba Core Team wametumaanisha kwamba jihudumie. Nafikiri hapo kwa huo utangulizi nitakuwa nimeeleweka. Sasa niende kwenye kichwa cha habari. Kichwa cha habari cha update ambao walioweza kutuletea inasema complete actions today, kwamba kamilisha matendo leo au ukamilishe taratibu leo. Wanasema kwamba two updates may unlock your KYC application, kwamba maboresho au mabadiliko mawili yanaweza yakafungua ombi lako la KYC ambalo lilikuwa limesitishwa, either kwa kuwa pending muda mrefu au kwa kuwa rejected au kwa kuwa kwenye tentative. Sasa naomba tuelewane hapa. Hapa wametuletea mambo makuu mawili yanayowahusu makundi mawili tu basi, na ndiyo maana unaona leo wametoa taarifa fupi pale pale kwenye dashboard ambako hakuna sehemu ambayo wameandika kwamba labda learn more, yani uweze kusoma zaidi, kuingia ndani zaidi. Hii ni taarifa fupi inahusu makundi mawili tu yenye changamoto. Kundi la kwanza ni kundi la mapioneers ambao kwa namna moja au nyingine, ima kwa kujua au kwa kutokujua, waliweza kusajili majina yao ambayo yanatofautiana na majina yanayopatikana kwenye documents au kwenye vitambulisho vyao vinavyotambulika na serikali. Mfano, mimi naitwa Abu Idi Omari, lakini unakuta kule kwenye majina nimesajili Man Kapirimposhi, hivyo kwamba nimesajili kama Man Kapirimposhi. Sasa wakati KYC imekuja, natoa macho, nafanyaje? Naona kwamba muda unakwenda, naamua kuingiza tu kwamba mimi naitwa Abu Idi Omari, lakini kule kwenye akaunti niliandika Man Kapirimposhi. Kinachokuja kutokea ni ombi langu kuchelewa kuweza kujibiwa. Sasa hapa wameleta updates ambao hii update inatakiwa ifanyiwe kazi na watu ambao waliokosea majina. Na hapa niwape angalizo ndugu zangu, usisikii neno mabadiliko ya majina kwa watu waliokosea. Sasa kama na wewe ulikosea lakini KYC yako ilisha pass, Wewe hauhusiki, usirudii tena kuenda kubonyeza. Tayari core team walishachakata kazi yako kabla ya mrundikano wa maombi kuwa mengi, wewe walishakupitisha. Kwa hiyo usirudii tena eti kwa sababu umeona kuna neno kubadilisha majina. Acha wewe, kama ulisha pass na ikafanyika migration, acha. Kama umesha pass uko nasubiri migration, acha. Ili halikuhusu, linawahusu watu ambao ombi lao halijafanyiwa kazi, bado liko pending au limekuwa rejected, kwa maana ya kwamba limekataliwa au wamepelekwa kuwa tentative katika muda ambao ni wa matazamio au wako chini ya uangalizi. Sasa watu ambao wako katika kipengele hiki cha majina kuwa tofauti, kitu ambacho wanachopaswa kukifanya ni kwenda kufanya mabadiliko kule ndani kwenye profile. Wao tayari watakuta kuna ujumbe umeoletwa maalum kwa niaba ya kuweza kubadilisha majina, lakini vivyo hivyo hao watu wanaweza wakawa walipata kwenye kipengele namba 8 wametumiwa ujumbe wa kuweza kuwataka waweze kukata rufaa. Watakuwa wameletewa ujumbe ambao unasema kwamba appeal submission. Sasa chini kuna sehemu watakokuwa wameonyesha kwamba uappeal, yani ukate rufaa. Sasa inatakiwa kama kipengele namba 8 kimekuletea hivyo, shuka chini pale kwenye taarifa ile, ukibonyeza namba 8 ikaenda kukupeleka kwamba kuna sehemu imeandika appeal submission, nenda sehemu ya kuappeal, ubonyeze pale kwenye rangi ya zambarau iliyoandikwa appeal ili uweze kuwa umekata rufaa. Lakini kama utakuwa tayari umekwisha kata rufaa na uko unasubiria, inabidi uwe mvumilivu kwa sababu tayari ulikwisha kukata rufaa. Lakini kama umerejeshewa, tuma tena ombi la rufaa au rejea kule ndani kwenye profile ili uende ukafanye marekebisho ya majina yako. Lakini kwa watu ambao tayari majina yao yako salama, huu ujumbe wa kurekebisha majina kwenu, hata ukiingia kwenye profile hautoona. Nafikiri hapo tutakuwa tumeelewana. Kundi la pili ni kundi la watu ambao vivyo hivyo kwa namna moja au nyingine KYC zao zimekuwa tentative kwa sababu bado labda hawaja verify phone number, na phone number wanashindwa kuithibitisha kwa sababu namba ilikosewa. Sasa hapa sio kubadilisha namba nzima. Kipengele walichotuletea ni kufanya mabadiliko ya 2 digits, yani tarakimu mbili. Mfano, kama kuna mtu ambaye labda namba yake ilikuwa ni Voda ya 57, yani 0 7 labda Voda ya 56, sorry, yani 0756, lakini akajikuta kwamba alibadilisha, badala ya kuanza na 56 yeye akaanza na 65. Nirudie, yani mfano mtu namba yake ni 0756, lakini yeye akajikuta amekosea, badala ya kuifanya kuwa Voda ya 56 yeye akaifanya kuwa 0765. Badala ya kuwa Voda ya 56 kaifanya kuwa Voda ya 65. Hapa amekosea 2 digits, tarakimu mbili. Kwa hiyo huyu mtu ameruhusiwa kuweza kubadilisha tarakimu zake mbili. Au katika kubonyeza bonyeza kwako, labda mwisho ilitakiwa iwe ni 750, sawa, lakini ukajikuta kwamba kule ndani wakati ukiwa unabonyeza namba za mwisho ukaenda ukaandika badala ya kuwa 750 ikawa ni 860.
Tayari tunaona kwamba zero ile ya mwisho iko sawa, lakini hapa badala ya kuwa 750 ikawa ni 860. Hizi tarakimu hapa katikati mbili unaruhusiwa kuzibadilisha. Kwa hiyo iangalie namba yako wewe, ukikuta kwamba katika uandishi wako ulikosea tarakimu mbili tu, basi zibadilishe. Huu ujumbe wa mabadiliko pale kwenye phone update sio wa kubadilisha namba nzima. Narudia tena, sio wa kubadilisha namba nzima. Kutokana na agizo la core team, wamesema kwamba mtu anapaswa kubadilisha 2 digits, tarakimu mbili tu. Hivyo hakikisheni mnazifanyia mabadiliko. Wakati ukifanyia mabadiliko, ule ujumbe utakapokuwa unaanza kuzunguka kusave, kabla ya kuwa saved kule kwenye mfumo, itaonekana kwamba okay, huyu amefanya mabadiliko. Yaani unakuwa umewatumia taarifa iwafikie mikononi mwao haraka. Kwa hiyo wanaona kwamba okay, huyu mtu huu muda yuko tentative, lakini ameomba taarifa zake kufanyia mabadiliko. Kwa hiyo cha kwanza kabla ya kufanya lolote tu save na then tumpitishe kutoka kuwa tentative na kumpeleka kuwa passed. Kwa hiyo haya ni matendo ambayo mnapaswa watu kuweza kuyafanya, na kama utaona kwamba hauwezi, omba msaada, usaidiwe, kwa sababu kwa huu ujumbe jinsi ambavyo walivyoweza kuutuma, hii inaonyesha kabisa kwamba ile tuliyoambiwa quarter 1 au first quarter, huenda katikati lolote linaweza katokea. Maana tusikarilishane tu kwamba itakuwa ni tarehe kadhaa ya mwezi wa tatu, itakuwa tarehe kadhaa. Hapana, lolote laweza kutokea, na ndio maana unaona leo wameamua kurejesha ujumbe wajihudumie. Na ikumbukwe tu, ukitaka kuamini kwamba lolote humu katikati linaweza kutokea, angalia hata huu ujumbe ambao tumekuwa tunaishi nao leo. Kuna siku zimebakia takriban kama 15 au 16. Kuna watu ambao sarafu zao inatakiwa zichukuliwe. Sasa hao watu ambao sarafu inatakiwa zichukuliwe, unajiuliza kwa nini akaunti hizo ziende zikapokonywe? Na hapa tumerejeshiwa ujumbe kwamba tujihudumie. Tafsiri yake ni kwamba tufanye haraka haraka, kwa sababu muda walionao mkononi ni mchache sana. Kwa hiyo lolote humu katikati linaweza likatokea. Hivyo kwa sababu wametupa ujumbe kwamba complete actions today, yes, na sisi tunapaswa kusaidiana tukamilishe hizi taratibu leo. Kwa yule mwenye changamoto ya majina, hakikisha ingia kwenye profile, nenda ukaangalie kule, kuna eneo ambalo utakaokuta liko maalum, umetumiwa kuweza kubadilisha, fanya mabadiliko. Lakini vivyo hivyo hakikisha pia unaangalia namba yako ya simu uweze kuverify. Ukikamilisha hizo taratibu kwa hayo matukio, itakusaidia kuweza kuondolewa kutoka kwenye tentative na kwenda kuwa passed. Lakini pia kama ulikuwa rejected, yani umekataliwa, kwa sababu wameleta ujumbe maalum kwamba ujihudumie, wanakutaka nawe usimame nafasi kutoka kuwa pioneer na kwenda kusimama nafasi kama core team. Jihudumie. Ndugu zangu, hili tusilifanyie utani. Tuwasaidieni ndugu zetu kuweza kupita, tuwasaidie sana ili kuweza kufanya kwamba na wao wawe ni watu watakaoitazamia hiyo kesho tunayoitaka kama sehemu ya furaha zao. Lakini nitoe angalizo tu, kuna mambo nimekuwa nikiyafuatilia. Hawa wanaokuwa wanaunganishwa wapya, hata kama utamkamilishia kuanzia namba 1 mpaka namba 6, bado naye anakwenda kuorodheshwa kwenye watu ambao wanahesabiwa muda wao wa kupoteza sarafu zao. Sijajua kwamba ni kwa nini wanakwenda kuwaorodhesha huko. Huenda tuko tunasogelea open mainnet. Sina uhakika, nisitafsiriki hivyo, Lakini huenda tuko tunaisogelea. Ndiyo maana hata ukimsajili mtu mpya wanakwenda kumuorodhesha hapo, hatujui kwamba huko mbele kuna nini. Tuhakikishe tuwafanyie watu vitu ili kuweza kuwachakatia taratibu zao kwa uharaka zaidi. Yeyote atakayepata ujumbe huu, hakikisha kama hauna uelewa, muombe msaada mtu ambaye anayeweza akakusaidia ili kuweza kukwamua changamoto hiyo, kwa sababu kama tumeletewa taarifa kwamba tujihudumie, hii tena wanataka waiache lawama hiyo mikononi mwetu. Isifikie hatua kwamba ukasema kwamba timu amenifanyia hivi na vile, huu sio mradi, kwa nini? Na wakati umerejeshewa, yani amani ya akaunti yako au uhai wa akaunti yako kwa sasa tunasema uko mikononi mwako. Ukipuuza kufanya, puuza tu, lakini sio kwamba umepuuza kwa sababu ulikosa namna ya kuweza kuresubmit au kuappeal au kurekebisha chochote. Umeletewa nafasi ukate rufaa, umeletewa nafasi ubadilishe majina, umeletewa nafasi ubadilishe namba yako ya simu kwa tarakimu mbili tu ulizokosea. Unachotaka ni nini? Nikutakieni kila la heri. Mwenyezi Mungu atutangulie wote. Mungu ibariki Tanzania, Mungu tubariki pioneers wote, Mungu ibariki Pi Network, wote tufike kwa usalama. Amin. Nikutakieni kila la heri. Asante.